Wakulima zaidi katika eneo la Gatundu wanajihusisha na kilimo cha parachichi aina ya hass kutokana na thamani yake katika masoko ya nje. Aidha, kilimo hiki kimewavutia wakubwa na wadogo katika jamii ambao sasa wanajizatiti kutumia mbinu rahisi kufanikisha kilimo chao. Katika makala ya Kilimo Biashara wiki hii tunaangazia naibu chifu mmoja huko Kiambu aliye na boma lililozingirwa na mamia ya miti ya parachichi. Huyu hapa mwanahabari wetu Dennis Otieno.
Eneo la Gatundu, kaunti ya Kiambu, linajulikana pakubwa kwa ukuzaji wa kahawa. Hata hivyo, katika boma hili lililoko katika kitongoji cha Kawera, mmea wa parachichi umenawiri. Ni shamba lake Thomas Ngethe anayevalia kofia mbalimbali.
Mimi kazi yangu ni hii kazi ya assistant chief nafanya, na mimi ni assistant chief wa hii sublocation inaitwa Kawera sublocation. Na katika hali yangu ya kazi, mimi ni mkulima wa matunda hii ya export ya hass ambayo nimekuwa nikifanya kwa muda sasa, nikapata kazi ya assistant chief.
Boma lake la ekari 1.5 limezingirwa na miti ya parachichi.
Hapa kunaitwa Mangu.
Akiwa amesalia na magwanda yake ya naibu wa chifu, anatutembeza katika shamba lake.
I planted these trees around 2018. Ndivyo umeona ziko kubwa namna hii because they have stayed over many years. Kwa hii eka 1.5 nina matunda 120 pieces, miti 120, naye nyumba imebeba kiasi kidogo tu ya shamba.
Alipata ujuzi kuhusu kilimo cha parachichi katika kazi yake ya hapo awali katika kampuni moja ya kilimo humu nchini. Thomas anadokeza kuwa kazi ya kilimo hiki si ngumu, lakini mkulima anafaa kuzingatia vipengee kadhaa.
Hii matunda wakati wa kuchuna unapata ile huko chini kanope yake inajiweka mwavuli juu, hakuna haja ya kutafuta mahali ati kuna jua uweke matunda ichomeke. Kwa hivyo inakusaidia sana kama umepanda namna hii, kwa sababu inakupatia nafasi ya kupata ile nafasi ya matunda kutoharibiwa na jua wakati unachuna.
Leo hii mkulima huyu amebuni nafasi za ajira hasa kwa vijana wanaomsaidia katika shughuli zake shambani. Anatuambia kuwa yeye hufurahia matunda ya jasho lake.
Wakati miti imezaa vizuri, unakuta mtu mmoja anakupatia matunda kutoka matunda 2000 kuelekea mpaka 2005. Hiyo mti unachuna mara ya kwanza, tukisema ukifungua kuchuna, unachuna mti mmoja matunda 1500, alafu ukikaa kwa interval cover ya kama ya mwezi mmoja, bado unachuna hiyo ingine tuseme 500, mwezi mmoja hiyo ingine 500.
Thomas sasa anapania kuwahamasisha wanakijiji anaowahudumia kuhusu umuhimu wa kilimo cha parachichi kama biashara. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.